The Bantu, The Bantu.
Hizi wiki zetu za kufungafunga mwaka, basi tukaona pia isiwe tabu tuwaalike wenzetu kutoka Chama cha Mapinduzi, na tuliyemwalika anaitwa Ali Bananga, yeye ni katibu wa itikadi na uenezi mkoa wa Dar es Salaam kutokea Chama cha Mapinduzi.
Yeah. Wa Dar es Salaam. Mm.
Ni nafasi fulani hivi ambazo karibuni tu ndiko ambazo zilifanyiwa marekebisho hivi na mengine zikaja kwa mtindo mwingine mpya. Na bahati nzuri kwa Dar es Salaam tunaye Ali Bananga, na majuzi tu amezindua kampeni kwa mkoa wa Dar es Salaam inaitwa Haachwi Mtu.
Haachwi?
Mtu. Sasa utaachwa, hatujui.
Ah, we.
Ali Bananga atatuambia kama na sisi natuhusu au vipi.
Haachwi mtu hapo.
Na inahusu pia wanandoa au wanachama tu.
Eh.
Bwana, karibu sana.
Yeah.
Nashukuru sana.
Mm.
Habari za Chama cha Mapinduzi?
Tunakwenda sawa sawa.
Sure.
Habari za studio?
Hapa tuko
Salama
Vizuri.
vizuri kabisa na tumefurahi kuwa na wewe.
kabisa.
Ni miongoni mwa wageni wetu ambao wamepata bahati ama sisi tuna bahati nao kwa sababu ni mara ya pili unaonekana
Yes. Yeah,
Yes.
kupitia kipindi cha The Bantu.
mara ya kwanza nilikuwa ofisini na ya pili
Umekuwa hapa kabisa.
Umekaribia studio.
Karibu sana.
Karibu sana.
nashukuru.
Ni nafasi kidogo ambazo zimezungumzwa hivi, nafasi ambayo uko nayo, na nilimsikia rais nafikiri akazungumza kwamba nafasi ambazo labda huko nyuma tulikuwa tuzifanyii vizuri. Kwa hiyo sasa hivi tumeziboresha, zitatakiwa zifanye kazi vizuri, tuajiri na mengine hivyo. Ni miezi kadhaa sasa uko kwenye hicho kiti. Unaweza ukajitathmini vipi?
I'm doing just great. Nafanya vizuri.
Naam.
Sio vizuri kujisifu, lakini ni vibaya kujipuuza. Kuna kitu nadhani nafanya na wenzangu.
Yeah.
Kwa nini nasema na wenzangu? Kwa sababu Dar es Salaam imenipokea na wameniitikia, na kile ambacho tunajaribu kufanya pamoja tumefanya vizuri.
Yeah.
Sijakuja na mambo mapya, lakini angalau yale ambao wenzangu walikuwa wakiyafanya nimekuja kusukumana twende kwa spidi zaidi, kwa sababu tumeongeza nguvu.
Okay.
As far as unavyofahamu, Dar es Salaam ni mkoa wa kimkakati.
Mm.
Ukizungumza Dar es Salaam unazungumzia mikoa mitano mpaka saba, yani kwa pamoja mahali pamoja, kwa maana population density na makorokoro mengine mengi.
No.
Kwa hiyo ni mahali kuna changamoto nyingi, kuna watu wengi wenye mambo mengi, wengi ni wengi, lakini
Hata wasomi pia wako wengi Dar es Salaam bila shaka.
kila kitu kimezidi na wajinga pia wengi.
Naam.
Kuna kila kitu
Yeah.
The more the number, ukizisegment kila kitu, lakini maana yake ni kwamba changamoto ni nyingi,
huku. Yeah.
Yeah.
zinataka ubunifu mwingi, zinataka mashirikiano mengi ili uweze kufanikisha ambacho umedhamiria.
Hivi kwenye mikataba yenu ninyi sasa mnapimwa vipi? Ni mpaka tufike uchaguzi, matokeo ambayo tuyapata Dar es Salaam ndo tunasema Ali Bananga kufanya vizuri au tujafanyaje?
Hiyo ni sehemu ya ukitazama kwenye kazi za katibu wa siasa na uenezi, hutasubiri uchaguzi kupimwa, kwa sababu kazi zako mosi ni za kila siku, kwa maana ya uenezi wa siasa ndani na nje ya chama, kujibu masuala mbalimbali mtambuka, kusimamia mafunzo, mambo mengi.
Mm.
Kwa hiyo usisubiri tu
Okay. Uchaguzi.
uchaguzi, lakini kuna swala la kusimamia mafunzo, itikadi, falsafa, ilani, maadili.
Yeah.
Mafunzo yana mapana mengi.
Okay.
Lazima tufundishane, tunafundishana, tunakumbushana, kwa sababu hata Coca-Cola sijui na Pepsi sijui na nini ni vitu vya zamani tangu tujazaliwa, sio?
Yeah.
Yeah.
Lakini mpaka leo matangazo yanafanyika. Kwa nini usiwaambie jamani kile kinywaji chetu cha zamani? Tunakumbushana, tunawakumbusha wana CCM wajibu, tuna updates namna ambavyo tunakwenda.
Yeah.
Kwa hiyo hilo ni jukumu kabisa ambalo liko kwenye idara ya uenezi na
Yeah.
Mm.
mafunzo.
Okay.
Na wana CCM wenyewe wamekupokeaje?
Vizuri sana. Dar es Salaam wamenipokea vizuri sana sana kabisa, kwa sababu bahati nzuri mimi naishi Dar es Salaam, kwa hiyo it's my second home baada ya Arusha.
Unavyoona unaofanya nao kazi. Okay.
Kwa hiyo niko nyumbani kisiasa pia, even though sina mpango wa kubadilisha my political identity kutoka Arusha.
Okay, ibaki tu vile vile.
Baki Arusha na.
Iko pale pale Sugar Stand pale pale.
Chunga sana.
Kuna wakati wote ambao uliwahi kujutia kupita upande ule wa pili?
Okay.
No.
Labda kwa raha ambayo uko nayo CCM sasa hivi kwamba ulikuwa wapi?
No, hapana. Kila jambo lina sababu.
Ni kweli.
Bwana. Wandewa wanasema in kulli shay'in sababa. Kila jambo lina sababu zake. Kwa hiyo nilikuwa na sababu ya kwenda kule ili hiki kitokee kilichotokea sasa.
Umesikia hiyo eh?
Yeah.
Kwa maana angalau unayajua maisha yote, sio? Yaani huniambii chochote kuna maisha ya siasa.
Yeah.
Yeah.
Miaka 9 ya upinzani, miaka 16 mwanzo ya CCM, na hii uniambii kitu.
Imekusaidia.
Yaani I know them. Kila nitakao na wajua hivi yani.
Nini kilikuondosha CCM wakati huo? Kikakuleta huku, sasa hivi umerudi kule?
Yani ni ili swali nimejibu sana.
Mm.
Sitamani kulijibu tena, lakini kwa sababu umeniuliza, ni kutafuta uhai wa kisiasa.
Naam.
Lina maana kubwa sana hilo, lakini nilikuwa natafuta uhai wa kisiasa.
Yeah.
Lakini kwa faida ya wengi.
Mm.
Palitokea mizozo ya kisiasa Arusha wakati ule miaka 2010 kuja huku mpaka na 12 nilipoondoka. Makundi yale, msuguano ulikuwa mwingi na mambo kama hayo. Kwa palitokea kitu kama natakiwa kufukuzwa. Kwa sikuondoka kwa sababu nilitamani kuondoka. Niliondoka kwa sababu nilitakiwa nijiokoe nibaki. I was looking for existing. Ilikuwa lazima niondoke.
Kwa wao kukuondosha, kwa hiyo ni kama uliwahi.
Vinginevyo ningepigwa penalty ya kufukuzwa. Kwa hiyo mahali pengine popote ambapo ningeenda nikiwa sina thamani.
Yeah.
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 Yes.
Mm.
Dar es Salaam wenyewe tunajua kama ulivyozungumza mwanzoni kuna kila kitu hapa, na hata vyama vingine vyote vya upinzani makao makuu yako hapa. Na hata wanasiasa pia wengi wakubwa kutoka vyama vya upinzani wanakuja mara nyingi hapa Dar es Salaam. Kuna namna yote nakutia ngumu kwenye shughuli yako. Kuwaona Chadema wako hapa makao makuu, kuwaona ACT wako hapa makao makuu hivyo.
Inaniongeza a power to move. Kwa sababu nacheza ligi kubwa. Hilo ndio faida ya jambo ile.
Naam.
Nacheza ligi kubwa. Ningelikuwa niko huko Mfaranyaki au ningekuwa wapi sijui kule, labda leo kwanza saizi kuja ST Bongo hapa kwamba lazima nimekuja, yani sijui unaelewa,
Ni safari hiyo.
Yeah.
lakini mara moja niko hapa tunazungumza, naondoka kesho sijui niko pale hivyo.
Yeah. Yes.
Yeah.
Yani kuwa Dar es Salaam ni it's like to be number one. Yani uko siti ya mbele kwa dereva pale. Kwa hiyo angalau mimi ndo napiga piga story na dereva. Kwa hiyo ni faida kubwa kuwa Dar es Salaam.
Yeah.
Challenges ndio zinanikuza. Ninachoamini naweza kufanya vikubwa kabisa kuliko ambavyo nafanya sasa. Naweza kufanya pengine popote vizuri zaidi kuliko ilivyo sasa, kwa sababu nimepata changamoto nyingi ambazo zimekuwa ni masomo.
Okay.
Mm.
Uliwahi kuwa kwenye hiki chama before na huko hii leo, kwa maybe ufanye tathmini fupi, hiki ni kipindi kitamu zaidi kwenye Chama cha Mapinduzi ama nyakati za nyuma labda ndo kulikuwa kutamu zaidi?
Mhm.
Hiki ni kizuri.
Yeah.
Ni kizuri sana kwa maana mbili kama sio tatu. Mosi, tunaongozwa na mama. Haikuwahi kuwa. Kwa hiyo watu wote tunajua tu the way unasikia huruma ya mama, kuna mambo mengine ya kawaida. Sasa mama ndio mkuu wa nchi.
Yeah.
Ni kipindi ambacho unamuona kila mmoja anafurahi, anatabasamu. Ndio wanasema wakati mmoja, yani nchi imekuwa kama ina ventilation. Baada ya siasa fulani kumalizika, alafu kuja kitu kingine. Pili, I'm matured enough kuliko nilivyokuwa mwanzo. Wakati ule nikiwa CCM nilikuwa mkorofi kidogo. Yani siambii kitu, sio? Yani kubishana ndio ilikuwa maisha, yani ukiniletea hizi mimi naleta hizi. Yani hivyo mshike mshike ilikuwa ni mkubwa sana. Reasoning yangu ilikuwa inaamua mimi nishinde, sio nishindwe, sio? Lakini sasa hivi angalau tunaweza kuwa na dialogue na nikakubali kwamba kuna mahali nimeshindwa, kuna huo tofauti.
Yeah.
Na kingine ambacho ni furaha sasa, watu ambao ni intake yangu kwenye siasa ndio viongozi sasa wa nchi. Yaani watu ambao nimefanya nao siasa za umoja wa vijana tukianza miaka ile ya 98 ambapo ndio nilianza rasmi siasa, sasa ndio hawa viongozi. Mimi nimekuwa mwenyekiti wa umoja wa vijana wa CCM wilaya ya Arusha mjini wakati ambao Nchimbi ndio mwenyekiti wa taifa.
Okay.
Mm.
RC Bakala ndio alikuwa katibu mkuu. Ni kipindi ambacho Bashe naye hivyo.
Yeah.
Kwa hiyo Januari, yani ni rika moja ambalo tumefanya siasa kwa pamoja.
Tumekuwa pamoja.
Kwa hiyo ni kipindi kizuri kwangu zaidi kwa
Mmekuwa pamoja.
Okay.
sababu angalau tunakutana na wenzako ambao sasa ni madereva kwenye safari mnayokwenda.
Yeah.
Kwa hiyo kwangu nzuri kabisa.
Umezungumza kuhusu ukorofi kwamba wakati huo ulikuwa ni mkorofi. Miongoni mwa vitu ambavyo vinasemwa sana mitandaoni kwamba Tabananga huyu ambaye tuko naye leo aliletwa Dar es Salaam makusudi kwa sababu hiyo pia.
Ya ukorofi.
Kwamba ni kamji fulani kanahitaji mtu mtundu, mkorofi,
Mwamba.
Hapana.
uni uni fulani hivi kidogo.
Asimamie vilivyo eh.
Iko hivi. Sio kwa sababu hiyo. Nimekuja Dar es Salaam kwa sababu wakubwa zangu wanaamini naweza kubinyana na hawa watu wengine. Wanaweza kuamini kwamba naweza kuzungumza vizuri hivyo. Haya masuala mengine yanayohusiana na kitemitemi kidogo, of course nasema ukweli. Naweza hizo siasa, yani hazisumbui. Wewe utakapokuja tutakutana hivyo hivyo. Kwa hiyo wakija kiporoko tutaishi kiporoko.
Naenda ikoroko.
Tutapokea hivyo hivyo.
Wakija kiundava watakutana na mndava click.
Mhm.
Mimi nafanya zote tu, yani hainisumbui kabisa.
Eh.
Lakini wewe unafahamu chaguzi ni vita. Yaani ni vita vyenye muda maalum.
Ndio.
Tumeona maeneo mengi. Yaani hamwendi kwenye uchaguzi kupata dola, ku retain dola sio jambo ambalo linaenda kichepesi chepesi. Wewe umekaa unakula chips zako na mayai na kidari kija, alafu anakuja mtu anataka tukuchukua. Yaani inawezekana kweli?
Kidali ndugu yangu, imagine kilikatwa mara tatu. Unajua kuna ukatwa mara tatu ule unauza chips.
Yaani ili kiive
Eh.
Mafuta ameingia.
vizuri. Alafu mtu anakuja tu anataka achukue. Yaani sio story nyepesi.
From where? Yeah.
Yaani lazima uonyeshe kwamba una resist kuzuia, naye anataka kuchukua. Kwa hiyo lazima kuna pambano.
Mm.
Yani iko tu.
Okay.
Okay.
Tumzungumze kidogo bosi wako Paul Makonda. Baada ya uteuzi wake kelele zimekuwa ni nyingi sana na nilijua labda itafika pahala zitapoa. Kuna baadhi ya watu wanamkosoa kwa namna ya uongozi wake kwenye hii nafasi ambayo yuko nayo. Lakini kadhalika kuna wengine ambao kidogo wanasifu, lakini huko ndani pia tunasikia kidogo hali si shwari. Kwa maana kwamba hata baadhi ya wana CCM pia wakubaliana na vile ambavyo amekuja ama vile ambavyo anaiongoza idara ambayo anaiongoza sasa. Na natamani kidogo kusikia kutoka kwako. Mnaridhishwa, unaridhishwa na namna yake ya uongozi?
Iko hivi. Nitajibu kwa sense ya mpira.
Naam.
Kulikuwa kuna timu hii, timu ya Newcastle United miaka hiyo, kwa wale ambao tunaangalia mpira tangu zamani, walikuwa na striker wao anaitwa Faustino Asprilla. Alikuwa ni jamaa, alikuwa anajua kufunga sana, lakini hakuwa na mbwembwe. Sasa wakati ule Newcastle kulikuwa kuna David Ginola alikuwa Mfaransa mwenye left shooter, alafu kuna Les Ferdinand. Hawa walikuwa ni watu ambao wanapenda mipango, Kevin Gillespie.
Yeah.
Lakini wanafanya mipango, Gillespie anafanya kulia, Ginola kushoto, hivyo. Lakini huyu bwana akiupata mpira popote atakapoupata, aidha ni katikati ya uwanja anapiga.
Anaenda na
Kocha alikuwa Kevin Keegan those days. Sasa ikawa ngumu kwa sababu anavuruga mfumo wa timu. Kwa hiyo timu ina mipango, au sio tutakwenda tunapenda, sisi tutatumia labda flanks kushinda, tutafanya hivi. Lakini kija kwake kabandika akafunga.
Focus moja tu.
Sasa mwisho inakuwa hivi. Akaulizwa Kevin Keegan kwamba inakuwaje sasa huyu anavuruga mfumo, siwezi kumwacha, kweli anavuruga mfumo lakini anafunga.
Kigana.
Analeta matokeo.
Sio, unanielewa? Kila mtu ana mfumo wake wa kucheza. Kila mmoja ana mfumo wake wa kufanya siasa. Mfumo anaofanya siasa Paul, Comrade Paul Makonda, ni mfumo wa wakati huu. Analalamika haki ya kulalamika, anafanya siasa zake. Ukichukua katiba ya Chama cha Mapinduzi ukatazama kazi za katibu wa siasa na uenezi zinamruhusu kwenda.
Unaweza.
Sasa kinachokuja sasa, wewe unaweza ukaona kafanya mno, mwingine anaweza kaona amefanya kidogo, sio?
Ndio.
Kazi ya kwanza ya katibu wa siasa na uenezi ni kutazama utekelezaji wa ilani unavyokwenda, kwa sababu ndio return unaorudisha kwa
Mhm.
Kwa chama na wananchi.
wananchi hivyo. Lakini la pili ni kwenda kuwa link ya wananchi na serikali yao na wale watekeleza ilani. Ndicho anachofanya. Kama kuna mtu anapata tabu na huo ufanyaji kazi wake ni kwa sababu hatujazoea. Ukiishi kwa mazoea, kwa kukariri, utaona hafanyi sawa sawa.
Sawa.
Goli letu la msingi ambalo liko kwenye ibara ya 5 ni kushika dola. Ni kushika ndio wajibu wa kiongozi.
Dola.
Saidia chama chako kushika dola. Kushika dola lazima uwape wapiga kura imani. Tuulizane swali. Anachofanya Comrade Paul Makonda, wapiga kura wanapata imani hawapati?
Wanapata.
Tunaona reaction nzuri.
Mimi hata asubuhi ya leo amekuja mtu kutoka Kagera, ameenda makao makuu Dodoma, kaja Dar es Salaam, anamtafuta Paul Makonda, anaamini shida yake ikifika kwa Paul
Dar es Salaam.
Itatatuliwa.
itatatuliwa.
Mm.
Wamekuja wafanyakazi wa TRC ofisini kwangu, wanamtafuta Paul kwamba tukikutana na Paul shida Wacha wenye simu ambao wananiomba mitandaoni, wanaomba namba ya Paul wakiamini. Sasa kama tuna mtu ambaye anaonekana ni solution ya jambo, is this an advantage au iko hivi? Let the music play, let the people dance.
Kimoja nimejifunza ni kwamba Bananga, matatizo yako mengi.
Yeah.
Yeah.
Na hata wakati huo Paul Makonda akizunguka kule na kule alikuwa anapata hayo malalamiko kutoka kwa watu, kero hivyo na changamoto.
Yeah.
Zinawafunzeni nini kama chama ambacho kinaunda serikali? Kuna uzembe pahala, kuna watu hawajibiki.
Mambo ni mawili. Kuna uzembe mosi, kuna ufinyu wa bajeti. Matatu, ufinyu wa bajeti. Tatu, ugumu wa hali halisi. Kwa mfano, ukienda popote sasa hivi lalamiko kubwa ni miundombinu. Hii sio bajeti, hii sio uzembe, ni ugumu wa hali halisi. Kwa sababu hatujaweza kama nchi kuwa na barabara zote za lami.
Yeah.
Kwa maana kuna mahali ambapo tuna barabara ambazo ni za udongo, ambazo wakati wa mvua lazima tu zitafikia kiwango kilichopo.
Zipitike.
Na.
Sio maana naeleweka.
Yeah.
Kwa hiyo hiyo ni kero, na hatuwezi kuzishughulikia mpaka tumalize msimu wa nini, wa mvua.
Bajeti, mvua ziishi na
La kwanza. Lakini la pili ni jambo la kibajeti. Fedha zinazotengwa kwenye mambo miradi kadhaa wa kadhaa, kuna mambo mawili. Aidha ni hela za awamu hazifikishi mwisho mradi fulani. Pili, kuna uzembe wa upigaji, sawa? Kwa haya pia yanakuwepo. Ama pametokea majanga ambayo yamehamisha kipande cha bajeti kushughulikia jambo fulani. Kwa hiyo kuna jambo linakuja linatingishika pale. Kwa hiyo yapo tunapata masomo baada ya kuona hali halisi kwamba hili tumeshindwa kwa sababu ya uzembe. Na unajua iko hivi, watu wengi hawaelewi, wanadhani CCM wanalindana. Tazame Waziri Mkuu Majaliwa, tazame waziri wa TAMISEMI Mchengerwa.
Nachengela.
Chenga.
Hawa watu wanafanya watu on the ground. Waziri Mkuu nadhani ndio kiongozi anayeongoza kwa kuondoa watu kazini.
Kabisa. Hiyo iko wazi.
Kila anapokwenda mahali kuna uzembe ambao hauna majibu, kuna mtu anawajibika. Kuna mtu anawajibika. Hii nimeona kwa Mchengerwa hali kadhalika. Hatuvumiliani. Chama cha Mapinduzi kinawajibisha watu wake. Kuna waliokwenda jela, kuna ambao wako mahakamani, kuna ambao wameondolewa kazini, kuna ambao wako kwenye uchunguzi. Hivyo. Sawa? Kwa sababu Chama cha Mapinduzi kina mihimili yake inayojishughulisha nayo. Sisi just as before bado tuna vikao vyetu vya maadili kwa wale viongozi. Nadhani unaona kilichotokea Babati. Sio? Yani Chama cha Mapinduzi kwanza kimeanza kushughulika. Kwa hiyo tuna mahali petu pa kushughulika na mambo haya. Tunauona kuna mahali uzembe unakuwepo, lakini tunakuwa wa kwanza kuanza kushughulika kabla ya taasisi zingine hazijaingilia kati.
Yeah. Sawa.
Kabisa. Kabla hauja endelea Rahul, kumbushe tu Wabantu tuko na Ali Bananga ambaye ni katibu wa siasa na uenezi mkoa wa Dar es Salaam kutokea Chama cha Mapinduzi. Yapo mengi ambayo tunataka kufahamu kutoka kwake. Tunaongelea siasa na maisha, lakini pia tunaongelea Chama cha Mapinduzi kwa ujumla. Ni mwaka 2023 huu tunaumaliza, tunaelekea 2024, kuna mengi, lakini pia 2025 tunafahamu kuna uchaguzi mkuu unaendelea na mwakani pia kuna uchaguzi. Kwa hiyo chama kama chama kimejipangaje na vingine vingi ambavyo tutaenda kuvisikiliza, au sio?
Naam.
Kama una swali lolote au una maoni unaweza ukatutumia, namba yetu ni 0759 30 30 50 na sisi tutalifikisha kwa mwenyewe
Naam.
Kabisa.
mhusika.
Na kama kwa kwenye mawazo yangu, sababu swali langu lilikuwa linaelekea na swala la uchaguzi.
Okay.
Mwakani tunaingia kwenye serikali za mitaa na baadaye pia tutaingia kwenye uchaguzi mkuu mwakani.
Yes.
Watu ambao hasa ni wahafidhina wa kisiasa wanasema kuna moja kati ya mawili. Huenda uchaguzi utakuwa mwepesi mno katika historia ya chaguzi zote, au ukawa mgumu vile vile kuliko chaguzi zote katika historia. Picha yako ikoje kati ya haya mawili?
Lolote ni jibu. Mheshimiwa Rais ametuambia msipojipanga kushinda, mmejipanga kushindwa.
Kushinda.
Yeah.
Kweli.
Sisi tunajipanga kushinda. Tusipojipanga uchaguzi utakuwa mgumu. Sisi Dar es Salaam tunajipanga kushinda. Kwa nini tunajipanga au kwa namna gani tunajipanga? Mosi, kuteua wagombea wa serikali za mitaa Wagombea safi wanaokubalika na wapiga kura. Hatutateua mtu kwa sababu ya umaarufu wa jina lake, hatutateua mtu kwa sababu ya rangi au jinsia yake, hatutateua mtu kwa sababu ya elimu wala kipato chake. Hatutachagua mtu kwa sababu tunamjua. Tutachagua mtu kwa sababu wanaopiga kura wanasema huyu anaweza kutuvusha.
Anafaa.
Nini maana yake? Tunataka uchaguzi huu wa serikali za mitaa tutumie jasho kidogo, tutumie nguvu kidogo, kwa sababu tunajiandaa kwa uchaguzi mkubwa. Chama cha Mapinduzi kinataka urahisi kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa, na ili uchaguzi uwe mwepesi ni kuweka wagombea ambao kwenye grassroots ndio wanaotakikana.
Wanakubalika.
Yoyote ambaye anakubalika, aidha awe kijana, awe mwanamke, awe mzee, awe vyovyote, lakini ambaye ana sifa za kuchagulika, ana sifa za wanachama wa CCM, ana urahisi wa kufanya CCM kushinda, atapita. Na tumeelekezana maeneo mengi kwamba twendeni tukawashawishi watu wenye sifa hizo. Kuna mafaza wako muda mrefu wanadhani kwamba wamehodhi, wameweka beacon kwenye nafasi kwamba hapa ndo kajiwekea kabisa hivi hivi hapo hivi.
Kwangu hapa.
Hatujali muda gani umekaa kwenye uongozi, kama bado watu wanakuelewa endelea, sababu huu hauna limit, sawa, hauna ukomo.
Unaukoma na.
Lakini sio umekaa kwa sababu unaweza kufanya ubabe ukabaki, unazuia wengine wasiingie. It's not about duration, it's all about donation. Kuna watu wamekuja leo wako fresh from school, lakini maisha yake kwenye mtaa yanatafsiri namna ambavyo kiongozi anakuwa. Kuna watu wengine wamekaa mtaani tangu ana nywele nyeusi mpaka zimekuwa nyeupe, lakini bazazi tu, sijui unanifahamu eh? Hatutakuchagua kwa sababu hizo. Utachaguliwa kwa sababu wananchi wa eneo husika wanasema huyu anaweza kutumia. Iko hivi, local government unashughulika na maisha ya mwanzo ya watu. Mtu anakuja anazungumza na kiongozi jambo la kwake la rohoni, la siri yake, au sio? Tunataka viongozi pia wawe na wenye siri, sio? Yaani viongozi anakaba, anagandisha, sio?
Friji linagandisha.
Unaambiwa jambo fulani. Mimi nilikwenda mahali kuna kiongozi wetu mmoja nikapewa kesi yake na nikamuita.
Friji lake aligandisha.
Niambiwa kabisa bana, huyu nilimpelekea langu. Tena mwandishi kabisa wa kituo kimoja. Kaniambia bana, hili private kabisa, huyu mtu nitakutajia jina, kanitajia mwenyekiti huyu wa mtaa huu wa mtaa huu, kata hii.
Da.
Namba yake hii hapa. Huyu bwana nimempelekea la kwangu mimi la rohoni, kanivua nguo. Sasa sifa ingine ni hiyo, kiongozi wa Chama cha Mapinduzi, mwenyekiti na wajumbe lazima wajue kugandisha, kwa sababu kuna watu unaweza ukatoa siri ya mtu ukawa umeharibu maisha yake, umemuumiza kabisa.
Yeah. Yeah.
Kabisa naam.
Kwa hiyo sisi tumekubaliana safari hii Chama cha Mapinduzi chini ya Mzee Abbas Mtemvu na katibu Adam Ngalawa, kiukweli tutasimamia iliyo haki katika upatikanaji wa wagombea. Hili ni la kwanza. Lakini la pili, tumeanza operation kila siku. Unaona Chama cha Mapinduzi sasa tuna activities, tunakwenda kila mahali, tunaenda kuwahimiza walioko madarakani sasa hivi kuhakikisha kwamba walioahidi yanayopendeza kwa wapiga kura ndio yanayotakiwa kufanyika.
Yeah.
Ulishindwa wapi? Kwa nini unashindwa? Tusukumeje ili mambo yaende?
Yeah.
Wajibu wangu, na hata jana nilikuwa na kikao na watendaji, wajibu wetu sasa ni kusaidiana na wale wachaguliwa wenye viti. Jambo ambalo lina ugumu, twendeni tukasaidia ili jambo liishe.
Pamoja.
Iko kama nini? Naambia tu kama mti wa nyanya hivi, unaitwa mnyanya?
Mnyanya.
Yes, mnyanya unaota tu hivi, unakwenda huku.
Mnyanya of course.
Na unaweza ukawa unaenda huku lakini unazaa matunda.
Yeah.
Yeah.
Lakini hayo matunda hayawezi kuwa bora kwa sababu yamelala chini. Kwa hiyo ili upate matunda bora lazima ule mnyanya uweke miti hivi.
Yeah.
Kama hivi huku, sio? Kwa sisi watendaji wa CCM, sisi twende tukawe support kwenye huo mti wa nyanya ili utoe matunda, kwa sababu mnyanya ukinyanyuka matunda yakizaliwa hayataoza.
Unaushika.
Kwa hiyo kunawezekana kuna viongozi wengine mpaka umsaidie, umsukume ndio anafanya jambo.
Yeah. Yeah.
Hatuna muda wa kulaumiana sasa. Hatuna muda wa kudhani kwamba kuna mtu wa kutakiwa kuondoka hapa. Na nimewaambia wala sisi hatupangi kiongozi. Kiongozi atajipanga mwenyewe. Ukitaka kurudi madarakani, fanya ambayo yaliyokuwa sawa sawa.
Badilika.
Vinginevyo umejifukuza pia mwenyewe, umejiondoa mwenyewe kwa wapiga kura. Kwa hiyo sasa hivi tunasaidiana. Chaguzi utakapofika, uhuru upo, mwingine aingie. Kama unaendelea wewe, endelea kuonyesha ushawishi wako kwa Kwa wale watu. Lakini nakuhakikishieni hapa Dar es Salaam, hapa
Mkoa huu.
Dar es Salaam nikiwepo
Jiji hili.
Watatafutana.
watafurahi. Watafurahi.
Juzi tumekuona mmezindua kampeni yenu ya Haachwi Mtu.
Yeah.
Natamani kidogo kujua muktadha wake ni upi na mmedhamiria nini?
Haachwi mtu, kila mmoja ana tafsiri yake. Kila mmoja ana tafsiri yake. Haachwi mtu kwa sababu tutamshika kila mwana CCM mkono. La kwanza, kumshika mkono maana yake tutazungumza wale tulioko madarakani. Yaani mpango wangu niliouanzisha jana nimeongea na viongozi wa mkoa, wilaya, kata, kipande fulani cha watendaji wa maana watu wa hamasa, makatibu wenezi wa kata zote, makatibu wa chama kata zote, makatibu hamasa kata zote, katibu elimu na malezi kata zote, na wajumbe UWT kata zote na wilaya zote, sawa eh? Na wa mkoani. Nimemaliza hiyo segment jana. Naandaa programu ya pili, nitakakutana na watendaji wa jumuiya zote ngazi za kata na wilaya na mkoa wote. Nikimaliza segment ya tatu nitakutana na wenye viti wote, kwa maana mtiririko huo huo. Nikimaliza nitaanza chimba chimbua kwenye kila jimbo. Nakutana na halmashauri kuu za matawi. Halmashauri kuu za matawi ni kitu gani? Halmashauri kuu za matawi ni mabalozi, wenye viti wa serikali za mitaa na wale viongozi wote wa CCM unaona kule ngazi ya chini.
Chini kule.
Yaani maana yake ni hivi, nakwenda kukutana na kila mpango wa kijani ambaye ni kiongozi aliyochaguliwa kwa mujibu wa katiba ya Chama cha Mapinduzi.
Okay.
Nikishatifua yote mikutano 10 napiga stop, au sio? Sasa mikutano maalum ya makundi. Tazungumza na machinga, tazungumza na walemavu, tazungumza na bodaboda, tazungumza na mamalishi, tazungumza na walimu, tazungumza na kila kundi ambalo tunadhani linaweza kuisaidia Chama cha Mapinduzi. Nikimaliza tunakuja sasa, hiyo sasa ndio kampeni moja hivi maridadi kidogo, inaitwa club to club campaign.
Ah,
Kuna watu ambao hawakutanagi mahali pengine, tutakutana nao huko huko.
Yaani klabu hizi hizi
club to club?
Hizi hizi unazozijua
hizi hizi.
Ah.
tunapiga majani hivi fresh.
Imagine unapiga vyombo huku unaambiwa mikakati ya chama.
Of course mambo yanakwenda.
Za uenezi.
Maana yake ni nini? Kuna watu ambao haji kwenye mkutano. Dar es Salaam ni tofauti na mikoa mingine. Mtu anakaa leshe huku mliko lakini anafanya kazi posta. Akitoka kazini saa 12 anajivuta mpaka Kinondoni, anaweka stop pale, anasubiri foleni iende, lakini wakati huo
Anapisha foleni.
Mm.
anaongeza kodi ya serikali.
Yeah.
Tunakutana pale
Nimependa hiyo kodi ya serikali.
Aha. Muda mzuri huo.
pale, tunagongana, au sio? Ehe. Mimi nimefanya hii siasa, yaani najua kwa sababu huyu mtu hukutana naye mahali pengine, na nikuhakikishie kama kuna watu wanaona wamethaminiwa ni hao utakokutana nao kwenye mazingira hayo.
Yeah.
Ukiwafuata kule.
Hujawahi kufikiri.
Kwanza huenda kueleza changamoto nyingi ambazo labda wewe hudhani kama zipo.
Alafu uzuri ni wa kweli pia.
Marekani wakati wa urais wa Bill Clinton, kulikuwa kuna kitu kinaitwa Presidential Club, sio?
Mm.
Yaani kuna muda rais anakwenda kwenye club ambayo akienda, wewe unavyojua rais wa Marekani na ulinzi ule, anakwenda ulinzi ukiwa umeachia.
Yeah.
Yaani it's bill kama bill.
Naenda casual.
Anakwenda kazi kama ulinzi huko, lakini uko invisible sana.
Mm.
Yeah.
Anakwenda klabu ina mastrippers, ina watu wanagonga ganja, sijui nini, yani kuna heka heka zote mle ndani. Na kila mmoja ana uhuru wa kumwambia. Usalama umezingatiwa.
Yeah.
Lakini unaambiwa lolote. Katika maneno 10 ambayo unadhani anaweza kuwa kijinga, huwezi kukosa mawili ambayo yana manufaa.
Ni kweli.
Ni msingi kabisa.
Kwa sababu anaamini kwamba mlevi anakuambia kitu ambacho moyo wake unatamani kukisema wakati hajisikii hivyo, sio? Kwa anaambiwa watu wana take note, wanafanya hivyo. Kwa kule tunapataga maneno mengi tu ya maana kabisa.
Kabisa na
Ambapo kweli ukija wakati mimi nimekuwa mwenyekiti wa mpango miji jiji la Arusha miaka mitatu, kuna klabu yetu moja inaitwa Club Africa Arusha. Ya wazee tu, kutana jioni mnagonga mvinyo na vitu kama hivyo. Wale wazee wa kina Mzee Gideon na Paul Martin wakanipa wazo fulani ambalo nilili-implement kwenye kamati yangu ya mipango miji.
mipango.
Lile jambo likawa na faida kubwa kabisa. Na mabadiliko unayoona ndani ya mji wa Arusha sasa. Unajua kuna ni kama vile labda Magomeni tuchukulie mfano. Kuna nyumba za awali za zamani zile kabisa. Yaani nyumba ambayo walizaliwaga baba na babu hivyo, iko chini, madirisha yamechoka, nyumba ya zamani kabisa. Lakini pembeni yake kuna gorofa, pembeni yake kuna nyumba nzuri. Kuna sheria za miji kwamba maeneo kama hayo yasijengwe, ukiibomoa unajenga gorofa.
Nyumba dogo unyanyue.
Lakini unakuta watu uwezo wa kujenga gorofa hawana, lakini wanatamani kuifanyia Uwekezaji. Tukakaa chini tukapiga hesabu ya pamoja kwamba tukimruhusu huyu mtu akarabati nyumba yake, aigeuze mnaitaka Kariakoo, labda ajenge maduka huko ndani hivi, nyumba inakuwa muonekano wa nyumba unakuwa mzuri, lakini kuna biashara itafanyika pale. Shilingi ngapi tunapata sisi kama halmashauri? Shilingi ngapi kama serikali kuu? Ajira ngapi? Baada ya kupiga zile hesabu tukaona kuna vitu vingine sheria zitakuwa zitenguke. Tuwekeni flat rate ya kupata kibali. Leo ukienda Arusha pale mtaa wa Majengo, Bondeni, nyumba nyingi zimebadilishwa kwa staili hiyo, kwa sababu angalau muonekano wa mji umekuwa nini.
Umekuwa mzuri na
Ni mzuri, yeah.
Sasa haya maneno unayapata kwa watu wa namna hiyo. Yeah. Kwa hilo lipo. Lakini tutakwenda, yani narudia, yani Dar es Salaam wataifurahisha.
Kabisa.
Kila kundi utakutana nalo kwa staili yoyote ambayo utakutana nalo.
Kabla ya uchaguzi.
Na kwenye waandishi wa habari ambao utawafikiria kufanya nao kwenye kampeni hiyo ya tunao hapa wawili ambao wanafanana na hiyo kampeni.
Aachi mtu hiyo.
Upande gani sasa?
Jackson Sekiete pamoja na Kevin Lambo.
Upande gani hiyo kampeni ya pili hiyo?
Hiyo ya klabu hiyo. Hiyo ya klabu hiyo.
Uzuri mwenyewe mwenyeji anapajua maeneo mengi.
Sasa
Wanataka kwa ripoti habari.
problem inakuja hivi, baada ya kuripoti habari utamwomba kangania studio ya juu.
Tusipotee.
Hilo nalo neno.
No, hatuifanyi maalum. Yaani ionekane kuna kitu kinafanyika.
Yeah, of course.
No, no, no. Wewe unakwenda tu.
Kawaida.
Unaenda tu kawaida tu. Yaani ni kwa sababu wewe tangu unakuja akili yako inajua unataka kufanya nini.
Yeah.
Kwa moja uta slow down katika ugongaji wa mafunda yale yasio makubwa makubwa.
Sio mengi.
Unatupia pasi fupi fupi.
Isika wewe sasa ndio unahojiwa pale.
Wewe ndio kama mtu wa taarifa.
Wewe ndio huko wewe mtu taarifa.
Ewa. Kwa hiyo unapiga pasi fupi fupi ta unarudi center kwa sababu unajua kuna kitu. Na ukai muda mrefu. Lisali moja umenyanyuka huko pengine.
Umetoka na sehemu nyingine.
Umeondoka.
Unaenda upande mwingine.
Kwa hiyo siku moja watu wanambia bana binadamu kaonekana kama club 10 hivi. Yaani kumbe kuna mambo ni mengi, tunakuja mpaka tunawaza pia kuhusu mavazi.
Okay.
Yaani unaona mapigo kama sio? Piga na kanjunga ka black nini umepiga hivyo. Yaani mtu nguo ya chama unakwenda nayo club fresh. Wakina Sister Du wale kapedo nini kako huku mara katop kako hivi mara, lakini cha Chama cha Mapinduzi. Maana yake ni nini?
Ah, no.
Lazima tuwe kawaida.
Yeah.
Au sio?
Yeah.
Yeah.
Sio inaonekana kwamba CCM lazima upige shati.
Solo smart.
Rasmi, tai.
Yaani hiyo sana. Hatuki hivyo. Yaani hizo piga visinglet vya aina fulani, vikapero mzima vitu gani yani unajikunguta tu ukijiangalia.
Yeah.
Vijiunga.
Sasa.
Pia kanjunga kachama namna hii safi kabisa. Lakini wote ni ubunifu tunafanya,
Okay. Yeah.
Yeah.
kutengeneza saa, key holders, vitu gani. Yaani tunataka mtu kila mahali unakutana na Chama cha Mapinduzi in any way round.
Kugusa pia makundi mbalimbali.
Yes. Hii kazi wanayo.
That's very good.
Kazi wanayo safari.
Hali ikoje lakini miongoni mwa vitu ambavyo nimeviona mara nyingi watu wanafanyia utafiti ni kwamba CCM vile ambavyo inakubalika kwa vijana sio kama vile ambavyo inakubalika kwa watu wa makamo labda na wazee. Kwa Dar es Salaam tumejaa vijana zaidi ya asilimia 70-80 nafikiri ni vijana. Kukubalika kwenu sasa hivi kabla hiyo kampeni kuja unakupima vipi?
Tunakubalika na makundi yote. Tunakubalika na makundi yote, na ndio maana mfano wa juzi ambao nyinyi mlikuwepo alipokuja Comrade Makonda kuripoti Dar es Salaam,
No.
Yeah.
mlikuwa mna cover. Mkitazama idadi ya waliokuwa na heka heka pale walikuwa ni vijana. Na for the first time Dar es Salaam tulifanya tukio lile bila kuita msanii wa muziki. Yaani hakuna watu walifuata kitu, yani jambo jingine zaidi anakuja kwenye siasa kumuona Makonda.
Yes, CCM.
Sijui kama unanielewa.
Yeah.
Ile kwamba wao tumuone sijui fulani sijui na nani. Units ambazo zinasaidia, zina motivate au zinapiga amsha amsha kwenye Chama cha Mapinduzi ni nyingi. Hoja iliyopo sio kushughulika na nani akuletee watu, ni kushughulika na hizo units kuweza kunini. Nauliza, nina machinga 2000, nina bodaboda 2000, na walimu wazalendo zaidi ya 2000. Natafuta mtu mwingine wapi? Sio, unanielewa?
Yeah.
Shida ni kwamba hivi kufanya haya makundi yawe msaada kwako. Unajua iko hivi, una mtaji, alafu unakwenda unanunua tangawizi, upike ile tangawizi asubuhi, sawa? Alafu una ice cream hizi za dumu hizo, vitu vyote unavyo, eh? Alafu unataka kufanya biashara, lakini asubuhi unaanza kuuza ice cream, afika mchana saa
Unaweza tangawizi.
Jua kali pale.
7 unaibuka na tangawizi. Alafu mtaji huo huo mwenzako yeye kageuza, au sio? Asubuhi tangawizi, kuna mmoja ataendelea, mmoja atasimama, sio?
Sasa.
Yeah, yeah.
Hoja iliyopo ni nini? Tunatumia hizi mechanism zetu kumove. Jana nimekutana nao makundi niliyokuambia, wananiambia tulikuwa sisi tunajua wanaoitwa mkoani ni wakubwa tu, kukutana na viongozi wa mkoa.
Walikuwa na furaha, sio kwamba kwangu mbona jambo la kawaida tu, lakini wao yaani umetuita mpaka huku, tukutana na Togo hapa tuzungumza tu.
Yeah.
Sisi tulikuwa tunajua si kazi yetu kuitwa kwenye makata mle,
Fuatwa.
na bado yani mpaka mabalozi wataitwa.
Sawa, umekuwa ni wakati mzuri sana, lakini inabidi pia tupate burudani kidogo wakati tunajiandaa na challenge. Sasa tunaweza tukapate burudani alafu tuko na wewe. Tukirudi tunafanya challenge alafu tutakuruhusu.
Challenge ya kufanya nini? Na ndo nitaiona.
Utapewa maelekezo.
Tunarudi.
The Bantu, The Bantu.
Bantu kama na waboa semeni.
Utuboi tajiri.
Yeah, tumetoka kupata burudani, lakini pia tuko hapa na Ali Bananga ambaye ni katibu wa siasa na uenezi ya mkoa wa Dar es Salaam kutokea Chama cha Mapinduzi, na tumeongea naye mengi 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 sana.
Yeah.
Natumai Mbantu umeweza kufaidika mipango na mambo yote ambayo sasa hivi Chama cha Mapinduzi wanaelekea kuyafanya kuelekea uchaguzi 2024 na 2025, lakini pia kampeni yao ya haachwi mtu. Mbantu we hautoachwa. Kwa hiyo wewe kaa usubirie mambo kutoka kwao, au sio?
Kabisa kabisa kabisa.
Sasa tuko kwenye muda wa challenge. Alikuwa anauliza challenge ni ipi? Nafanya nini?
Mtoe wasiwasi bwana, naona pia
Usio na wasiwasi mheshimiwa.
hayuko comfortable.
Ni ya kawaida sana yani. Usifungue.
Utapewa maelekezo uifungue, lakini usiifungue sasa hivi kwanza.
Haya.
Wote tutafanya challenge. Kwa hiyo kila mtu atafungua kikaratasi, atajibu swali ambalo limeandikwa huko, alafu tunaendelea. Simple tu.
No.
Basi tunaanza na Rahul.
Hii wiki inaanza.
Rahul atafuata Kimi,
Haya.
atafuata Ali Bananga, nitamaliza mimi.
Okay.
Haya, mimi challenge yangu naambiwa Rahul, mtoto wako ameomba nini msimu huu wa sikukuu? Mtoto wangu anaitwa Lionel, jina lake limekuwa inspired na Lionel Messi. Sasa huyu mtoto anapenda sana vitu vya mipira mipira.
Wow.
Yeah, yani kama hivyo, kwa maana kwamba jezi, yani nazungumzia zile accessories zote
Napenda mipira au vitu vya mipira mipira? Unajua vitu viwili tofauti hivyo. Za
Zote za
za
michezo.
Yeah,
michezo.
mpira, yeah.
viatu, jezi, nini.
Yani mpira, filimbi. Sasa sio anataka kuwa refa, anataka kucheza mpira, yani kila kitu ambacho kinahusu mpira anapenda.
Jezi. Yeah.
Kwa hiyo
Tuombe Mungu sasa asije kama nyau nyau. Akaomba kaza kuchukua wale washabiki.
kana kupiga lakini kiukweli namtabilia atakuja kucheza mpira siku
Hey, hey, hey.
Club.
moja ya Ali Mbwana Samatta wa baadaye.
Inshallah.
So ambacho yeye hajaomba, ila bibi yake amesisitiza kwamba hiki naona kama kimeharibika ni mpira.
Yeah.
Yeye ana tabia anapiga piga everywhere. So wale mwingine akaupiga su bwana we.
TV ziko salama huko kweli.
Kwa hiyo waliopiga mara mwisho ulipotea kipindi cha mvua, alipiga nje
Okay.
Okay.
ukaenda na maji.
Mvua.
Kwa hiyo kaniomba mpira. Sasa ambacho nataka nikifanye, nimeona sehemu anauza mpira ambao ina Merry Christmas and Happy New Year. Yani ni design ya sikukuu, nataka nimpelekee ya 4 year boy. So hiki ndicho
No.
Okay.
ambacho kaniomba nataka kumpelekea.
Anaitwa nani?
Sawa sawa.
Naitwa Lionel.
Lionel.
Nice.
Lionel.
Kimi mwanao anataka kuwa nani?
Lionel Messi.
Nani?
Sasa mwana hayupo.
Vipi?
Ukimuunganisha baba na mama unahisi mtoto atakuwa anapenda nini?
Vingi yani. Atakuwa anapenda vingi sana. Okay, mimi nimeulizwa umejiandaaje msimu huu wa sikukuu? Kwa kweli nimejiandaa. Nacheka. Nimejiandaa vizuri sana. Natamani nipate siku.
Mtoto.
Hilo pia lipo. Natamani nipate mtoto, lakini yani msimu huu wa sikukuu natamani tu nipate muda zaidi na familia, nikimaanisha mapumziko, nikae na familia, tu enjoy, tule, tunywe. Kwa hiyo so far najaribu kufanya kazi zangu yani za kumaliza mwaka mapema ili nipate kamuda fulani hivi niweze kuenjoy na familia.
Na tunaiona kazi yako.
Yes, eh?
Tunaiona kazi yako haraka haraka ili upate muda. Ndio mara ya kwanza pia unapata sikukuu ukiwa kwenye ndoa.
Yes. Yes, ni kweli.
Sipati picha.
Pilau la kwanza la mume ndoani. Hard sana ujue.
Bwana tunafuata kwa ndugu yetu Katibu. Krismasi ya kwanza bwana.
Ni jambo gani ambalo ungeambiwa na Rais Samia umshauri ungeanza nalo? Na lazima liwe moja, sio?
Umeambiwa tu moja.
Moja.
Moja, labda anza kaa pia kaa tu ina vitawitawi.
Yaani kama ile mfano amekupigia labda na sekunde 40 tu simu inakata. Nataka uliseme haraka ndani ya hizo sekunde 40.
Yeah.
Lipi?
Ambalo ningemshauri Rais Samia ni kwamba siasa za Dar es Salaam ni barabara. Awekeze fedha nyingi katika mamlaka ya barabara ya TANROADS, barabara za mikoa, barabara za mjini za TARURA na fedha nyingi kwenye halmashauri ili tuweze kupata barabara nzuri zaidi na tuwe na uhakika wa 100% ushindi wa Chama cha Mapinduzi 24 na 25.
Okay. Oh.
Kwa maana ni kwamba barabara ndio changamoto kubwa zaidi ambayo uko nayo Dar es Salaam.
Dar es Salaam ndio changamoto kubwa.
Yeah.
Sawa.
Okay. Sawa sawa.
Vizuri. Bwana, mimi nimeulizwa ni kitu gani huwa anapendelea kukifanya msimu wa sikukuu.
Enyi wote mmeenda kwenye sikukuu tu, mimi ndo mkanichanganya.
Mshangaa tu.
Na mimi tumrudishie naye atuambie kwanza kajiandaje sikukuu.
Uzuri anaweza kalijibu hili lila kwangu ongo. Mimi nimeulizwa kitu gani huwa anapendelea kukifanya msimu wa sikukuu.
Jibu wewe alafu yes. Yes.
Kunywa ama kunywa.
Kunywa na kula.
Kusafiri
Okay, na kunywa nini Kevin? Kinywaji baridi au kinywaji moto?
kikali ama cha kawaida?
Sioni kawaida pale.
Inategemea.
Sasa ndo sikukuu, kwani tegemea.
Ajibu basi nini vizuri.
Bwana, mimi kikubwa ambacho nakipendelea ni kula na kunywa. Kula nini, kunywa nini, inategemea na watu ambao nitakuwa nao wakati huo na inategemea pia nitakuwa wapi.
Na Kevin, wewe unavyopenda kwenye kula, huwa
Ni
Si hilo.
unapenda ije na ndizi au ije na ugali?
Na ugali.
Na ugali. Ah.
na ile hapo basi mimi sitaki kuuliza hapo.
Kivumbi leo. Saka ndonga huyu bwana.
Sawa, labda na Mheshimiwa Ali hapo anaweza akatuambia pia naye anapenda nini sikukuu?
Nimrudishie hili swali, ni kitu gani huwa anapendelea kukifanya msimu wa sikukuu?
Kwanza mimi sina sikukuu.
Ndio maana ukuulizwa kumbe.
Mimi sikukuu ni muda wote ambao mapene yamecheua.
Kumbe.
Huu ni muda wa sikukuu. Mimi naweza pati Jumatatu nikalala Jumapili.
Aha.
Yaani sina formula.
Okay.
Yaani formula yangu ni mzigo kutoka mfukoni. Kuisha.
Sema kweli hiyo. Sababu sikukuu ikija hauna kitu, ni kama siku ya kawaida.
Hii ni sio sikukuu, hiyo ni msiba huo.
Ni kama Jumatatu.
Huo ni msiba tu.
Inakuwa Jumatatu tu.
Yaani kabisa umeamka kabisa sikukuu uko nje afu unatamia.
Afu kibaya mheshimiwa huku Dar es Salaam bana, ambaye zile rudi kama mkoani bana, sio bana baba kwa mfano hujaoa. Mwenye nyumba kama anaona huyu jamaa hajaoa, anakuta anapika pilau.
Anakupiga kakasani.
Pilau, yes.
Wenye nyumba Dar es Salaam hawaleti pilau.
Maisha ya huku ni kama yale ya zamani.
Mambo magumu.
Jamani.
Zamani tukiwa wadogo, ompa kipikwa wali na maharage ama pilau. Unacheza nje ukija kuitwa. Yaani chakula ambacho kimepikwa nyumbani ndio kitadetermine unaitwaje.
Ya kweli.
Yaani ikiwa labda ni ugali na dagaa.
Hiyo naitwa wazi kabisa.
Oya, ugali tayari huko.
Yeah.
Yaani hivyo eh. Tena mpaka hakikisha umesikia. Lakini ngoma ikiwa ni kitu cha mtume ni kwa
Kodi tu.
Kuna kodi.
kodi. Oya, shauri yako. Yaani hujasikia mtu kasha. Sasa ndio ilivyokuwa.
Unaweza ukaja ukute patupu.
Utatulaumu. Yaani hata asemi kuna nini.
Shauri yako.
Oya, usilaumu.
Sasa ndio hiyo wanasema Dar es Salaam hapa. Ah, walikwe mzee.
Kwa
Walikwi.
Au yale mambo ya kuvizia zamani stove, unajua stove?
hiyo msimu wa sikukuu
Yeah.
Umetumia stove?
Kimi, umetumia stove?
Hata jiko la mchina hujatumia.
Stove mimi najua.
Nimetumia.
Wapi?
Yaani actually sijatumia mimi lakini wakati nakuwa nayaona.
Unaona? Stove kile cha kujaza hivi umekiona?
Hiyo sijaiona.
Unajaza unajaza mara kinakuwa na nani? Kimeziba ziba moto utoka unatia kisindano.
Alafu ndo ngoma ina
Hiyo sijaikuta hiyo.
Sasa kizaazaa chake kwa bacha mnakaa vyumba hivi. Ukizima si unatoa upepo ni kwa mtu wa huku. Yaani kama anataka kudoea anajua ukifanya tu
Tajua tayari.
unajua kuna mtu tayari
Kitu
kiko mezani.
kishazima hapo.
Sasa ile wandewa sasa.
kimeiva hicho.
Unamaliza kupika mnakula, umebandika maji. Alafu sasa unazima sasa mnanawa.
Baadaye unawapoteza.
Mtu akija anaona maji haya.
Ambia salamu alaykum shehe. Unampa mkono una maji maji.
Umekuwa wakati mzuri sana.
Sana.
Labda neno la mwisho kwa wana CCM ambao wanatuangalia sasa hivi na wana Dar es Salaam pia kwa ujumla ya.
Na wana Dar es Salaam.
Wana CCM. Kwanza Niwatakie heri ya sikukuu, waumalize mwaka kwa amani, wauanze mwaka kwa amani. Wakati wana approach sikukuu hizi, wametenga bajeti kwa ajili ya kufurahi.
Yeah.
Wakumbuke kuna Januari haina huruma, na walimu na shuleni ada ni kama kawaida, yani hakuna half time, watatakiwa wazilipe. Lakini sisi viongozi wa chama chenu ngazi ya mkoa, nikiwakilisha Mheshimiwa Abbas Mtemvu mwenyekiti, katibu Adam Mgalawa pamoja na mneki Juma Simba maarufu kama Gaddafi, tuhakikishie tu kwamba sisi tutafanya kazi usiku na mchana kuhakikisha kwamba matarajio yao dhidi ya viongozi wao yanatimia. Tunamwahidi Mheshimiwa Rais na mwenyekiti wa chama chetu kwamba tupo kwa sababu ya kumsaidia, kumsemea, kumsaidia kuisimamia serikali ya mkoa wa Dar es Salaam katika kutimiza mkataba wa wananchi na chama chao ambao ni ilani ya uchaguzi.
Okay.
Sisi kama wenye duka, wajibu wetu ni kuwasimamia wauza duka ambao ni watumishi wa serikalini ili kuuza duka letu vizuri kwa wateja ambao ni wananchi wa Tanzania na Dar es Salaam kwa ujumla wake. Kwa hiyo tuwaambie tu kwamba chama chao, serikali yao inawapenda sana na iko kwa ajili ya kuhudumia.
Okay.
Challenges ndogo ambazo wanapitia, ndio maana maisha yanatakiwa yawe.
Yeah.
Hakuna siku, kila siku jambo linakuwa jepesi. Kuna wakati tunapanda, it's like a road with a lot of sign.
Yeah.
Naam.
Mlima umeteremka, umekata kona, mambo kama hayo. Lakini all in all, Chama cha Mapinduzi tuko kazini na wanaojipanga kuja waje, watatukuta sina kijani zetu tunawasubiri.
Kabisa kabisa.
Kimi, umesikia vizuri?
Yeah, nimesikia
CCM usiku mchana ipo kwa ajili ya kuhakikisha unaridhika.
kabisa.
Yeah.
Mimi nakushukuru sana kwa kufika, karibu tena, na natumai pia Wabantu wameenjoy na wameweza kufaidika na mengi kama sisi hapa tulivyoweza kufaidika pia.
Yeah.
Nakushukuru sana Mbantu kwa kuweza kutupa muda wako kuanzia pale 10 kamili mpaka sasa hivi tunaenda kuhitimisha. Mimi naitwa Kimi, kwenye mitandao ya kijamii natumia official Kimi, Instagram, Facebook na Twitter, lakini sikuwa peke yangu, nilikuwa na wenzangu Rahul.
Kabisa, mimi naitwa Rahul bana, na unanipata huko pia mtandaoni vile vile kama Rahul underscore, yes, I'm Rahul underscore. Tupige stori za pembeni baada ya muda bantu kuwa umekamilika. Kevin? Yeye pia yuko mtandaoni bana, tumia kama Kevin Lameck, mfollow pale tuweze kupiga naye pia naye stories za pembeni, na uzuri siku share bana na post post na ma interview mengi utakuta pale, na vitu vingine pia vitaendelea. Timu yetu ni kubwa, Mary Mwakibete ndo anaiongoza kama producer, lakini pia cameraman leo ni Emmanuel Njiro, upande wa sauti of course na tena mwingine kama sio Jacobo Khan.
Hatimaye karudi.
Na karudi bana baada ya bingo kukamilika, tulimpoteza ubaba, lakini tuko naye, maana leo sauti zimekaa vizuri kabisa. Na chumba cha matangazo kule alikuwepo Angel Mbise. Kwa niaba yote na Brian, yes, na Brian.
Brian. Yes.
Na Brian kaua sana leo. Brian, unajua Brian kweli ipo studio. Unaona vitu vitu tu.
Kuna vitu vitu vilikuwa vinakuja vile.
Bisha sana kwa Brian bana. Kesho pia uwepo na wengine pia saa 10 kamili za jioni hapa hapa Bantuni, and bye bye.
The Bantu, the Bantu.